Mpaka sasa hivi kweli dabi imemalizika na hatujapata malalamiko yoyote zaidi ya rasmi katika kamati yangu.
Lakini kocha wa Yanga Nabi alizungumza wanamhitaji mwamuzi mwenye hofu ya Mungu.
Ni kweli ni maoni yake tu, lakini sijui nyi wadau wa habari mmeonaje habari ya dabi ilivyokwenda.
Mitazamo iko tofauti tofauti, lakini wengi wakijiuliza ni mwamuzi gani mwenye hofu ya Mungu.
Hapana, mimi siwezi kuichukulia kauli yake kwa sababu hayo ni maoni yake yeye, na sisi ni wataalamu ndio tunashutumia tupate wa mwamuzi mwenye hofu ya Mungu, na sisi tulimpanga mwamuzi mwenye hofu ya Mungu, na mengine kama kuna mapungufu ni binadamu, lakini sisi tunaona kabisa tulipanga mwamuzi wa hofu ya Mungu na sisi wenyewe tuna hofu ya Mungu. Kwa hiyo aamini hivyo, na sisi pia tuna hofu ya Mungu.
Wewe kama mwamuzi wa zamani ambao umechezesha mechi za Simba na Yanga, unaweza kumpa asilimia ngapi? 90, 100?
Hapana, hakuna mtu anaweza kwenda kwenye asilimia yote ya maisha duniani 100%, isipokuwa nawapongeza sana waamuzi wote na sisi kama kamati kwamba tumefanya kazi yetu kwa asilimia kubwa kabisa ambayo imeleta nchi kuwa katika hali ya utulivu na dabi kwenda salama.
Waamuzi wanawake watatu katika mchezo wa dabi inamaanisha nini mwenyekiti, chini ya uongozi wako?
Inamaanisha sasa hivi waamuzi wa kike ni bora zaidi, katika bora ni bora zaidi.
Kiujumla tuna wanawake wangapi ambao wanaweza kuichezesha mechi ya ligi kuu na kuisimamia?
Na mpaka sasa hivi tuna waamuzi wa katikati ambao wanachezesha ligi kuu kwa ubora zaidi. Tunao waamuzi watatu, tunaye Jenisia, tunaye Tatu pamoja na Esther. Lakini tuna waamuzi wa pembeni ambao ndio kama hivyo, kama kuna Janet Balama, kuna Zawadi Yusufu, kuna Glory Tesha na wengineo. Kwa hiyo tuna waamuzi wazuri, lakini jumla tu waamuzi wanachezesha ligi za Tanzania na Premier League, Champion League, First League, ligi ya wanawake na ligi za chini. Tuna wanawake zaidi ya 300 sasa hivi wanafanya hiyo kazi.
Dabi hii imemalizika mtaani, uwanjani, mashabiki hawakuwa na kero kubwa kwa upande wa mwamuzi. Inamaanisha nini? Uelewa wa sheria umeongezeka?
Ni kweli kabisa. Na mimi wakati kamati yangu tunaomba sana wadau wote na hasa wadau wote wa mpira nchini kutuombea kwa Mwenyezi Mungu na wakubali mageuzi yetu, na mkakubali mageuzi yetu TFF kupitia Rais Karia na kamati yake ya utendaji na kamati ya waamuzi na baraza la nani bodi ya ligi. Mageuzi yetu yametusababisha sasa hivi wadau wengi wa soka sasa hivi kuhakikisha kwamba dabi inamalizika na michezo inamalizika vizuri na malalamiko yanapungua. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kukubali mabadiliko yaliyopo na kutupa majukumu, na sisi wenyewe tunakujiombea